Wakulima katika kaunti ya Kakamega wameitaka serikali kuwachukulia hatua maafisa wa kaunti hiyo kwa madai ya kuwauzia mbolea ghushi na kuhatarisha mazao yao. Maafisa wa upelelezi wamenasa magunia 700 ya mbolea ambayo inasemekana kuwa na mawe. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wakulima hao wanataka kaunti kuwarudishia pesa zao.
Maafisa wa DCI kaunti ya Kakamega wameanzisha uchunguzi kuhusu mbolea inayodaiwa kuwa ghushi, ambapo magunia 700 yalipatikana mjini Kamangeti, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Wakulima waliokuwa na ghadhabu walifika katika eneo la tukio kutoa malalamishi yao.
Nilikuja hapa tarehe 5, nikapiga laini hapa nikanunua mbolea ya mifuko 8 ya 25 kgs. Risiti ndio hii. Sasa baadaye tukasikia fununu kwamba mbolea yenye tumeletewa ni mawe, hatukuwa hata tumefungua sasa.
Wakulima hao sasa wanataka kaunti ya Kakamega kuwarejeshea fedha walizotumia kununua mbolea hiyo, wengine wakisema tayari wametumia shambani na sasa wana wasiwasi kuhusu mavuno yao.
So nilishangazwa sana vile nilifungua yangu nikapata mfuko moja ni mawe, nikachota maji nikaweka kwa sahani nikamwagilia maji. Sasa ni rangi inatoka, lakini mbolea yote inabaki ni mawe tu. Nimekuja na mfuko mmoja washuhudie wajue ni nini iko ndani. Wamethibitisha na zingine ziko ndani hapa ni mawe tupu, hakuna kitu ingine kama mbolea.
Hai nini haiyeyuki, yote tu ni mawe. Sasa nimeshindwa mimi mama jua kali tu hapa sokoni, nimetoa shilingi zangu hizi 8,000 hizi, nitatoa wapi mbolea ingine ndio nipande?
Tumepata mbolea ni mawe. Sasa ni maombi yangu ni kwamba tulikuwa tuchatoa pesa wengine na wengine wametoa pesa. Tafadhali mrudishe pesa zetu, alafu tujue namna tunaweza kupata mbolea.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo katika kaunti hiyo ya Kakamega, Benjamin Adama, amekanusha madai hayo.
Our fertilizer was tailor-made. My technical team, led with my director, Farm Inputs, had moved around within the county and we tested our soils in different forms, even including our partners that are very specific about soils. We did that and we learned that it was important for our soils and for our people of Kakamega to get a tailor-made fertilizer that we ended up providing the specifications to the procurement department to get us the right fertilizer for the people of Kakamega.
Maafisa wa upelelezi wanaendelea na uchunguzi kubaini ukweli wa mambo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.